Mimi sijawahi kuwa na kadi ya timu ya sijawahi kuwa na kadi ya timu ya utopolo. Sawa? Sawa. Lakini leo kama mlivyoona nimekabidhiwa moja kwa moja. Alafu mimi ni mfanyabiashara. Lakini mfanyabiashara huwezi zungumza vitu kama hivi ninavyozungumza sasa hivi proudly kabisa kwamba najivunia kuwa na kadi ya Simba. Sijui unanielewa kakangu. Lakini katika swala lingine ulioniuliza la mwanzo, kuna maswali mawili umeniuliza hapo. Wivu wa namna gani? Yeah, thank you. Tunaona hakuna mtu asiyejua kwamba shabiki wa timu fulani lazima awe na wivu na Simba. Hiyo iko wazi. Kwanza kabisa, timu inatakiwa ina mikakati, iwe na ulinzi, iwe na ushambuliaji. Timu inatakiwa ina burudani, iwe na mapenzi, iwe na mafans. Sijui naeleweka? Kwa kila upande ninaogeuka kiukweli mimi nawakuta Simba. Hata nikija uwanjani mimi nawakuta Simba. Hata ukija kitaifa basi nawakuta Simba. Hadi kimataifa basi nawakuta Simba. So vitu kama hivyo vinanivutia. Kwa sina sababu na wala huna sababu ya kunishuku wala kuniuliza maswali mengi. Usije ukafanya watu wengine wakawa wanaona tabu kuingia Simba, wakati ni rahisi sana. Wakijiangalia tu wanaweza wakajikuta wako na wana Simba around. So mimi niko hapa na kitu ambacho naweza kusema Simba, mtanishukuru, mtanikumbuka hata kama nimekufa.
Mungu akuweke milele mdogo wangu.
Amin, amin. Kwa kitu nilichokifanya, CEO alikuja akasikiza mziki. Kwa bahati nzuri nikamjua ni mtu wa mziki. Nilitumia ustadi kuitengeneza nyimbo. Maana yangu ni kwamba iwe anthem ya Simba milele. Na ukiangalia ina kila sifa ya kuwa anthem ya Simba. Nyimbo inatoka leo. Na sasa hivi watu wanaweza wakaingia online wakaiangalia nyimbo, tayari imeshatoka on YouTube. On digital platforms itatoka siku zijazo, lakini YouTube tayari nyimbo watu wanaweza wakaisikiliza. Na ukisikiliza utajua kama mimi ni loyal from now on. Thank you so much.
Kwa kumpa kadi mfalme na kuifata nyoyo yake na roho yake mfalme, namjua vizuri ni Simba. Vijana tunaishi kwa ushawishi, hasa ukizaliwa kwenye familia ya Mheshimiwa CEO, kuna ule ushabiki, yani baba Simba, basi atajitokeza mtoto mmoja, mimi sipendi Simba, imradi wanapishana na baba. Ukiangalia ukoo wa mfalme Alikiba wote Simba. Aliamua kuleta chachu kwenye familia. Kwa hiyo kuna vitu alivifanya kuleta chachu kwenye familia. Namjua huyu. Anapolala namjua, anapoamka namjua, ameshiba namjua, ana chuki namjua. Roho yake niliona ilivyokuwa imepauka. Mimi nikuhakikishie mfalme Alikiba, Simba huku sio raha tu ya makombe, sio raha ya ushindi, tuna amani na upendo. Hatuna roho ya visokoro kwinyo. Nilikwambia na niliwaambia Watanzania kupitia kurasa wangu, lazima niandike historia kwenye nchi hii. Upo sehemu ya mafanikio. Simba ni mabingwa, unakaaje nje ya Simba?